Union wamesharejea nchini Tanzania mara baada ya kutamatika kwa mchezo wao wa raundi ya kwanza dhidi ya FC Bravo ya kule nchini Angola kwenye kombe la no, sio Angola, Angola. Tunaanza. Coastal Union wamesharejea nyumbani Tanzania mara baada ya kutamatika kwa mchezo wa kwanza dhidi ya FC Bravo ya kule nchini Angola kwenye kombe la shirikisho barani Afrika wakipoteza goli 3-0, na hivi sasa wako hapa kujiandaa na mchezo wa raundi ya pili ambao utachezwa tarehe 25 hapa nyumbani Tanzania. Wao kama Coastal Union maandalizi yao yapoje kuelekea katika mchezo huo? Tuko hapa na afisa habari wa klabu hiyo Abbas El Sabri kuzungumza naye kuhusiana na maandalizi, lakini pia kujiunga kwa baadhi ya wachezaji kwenye kikosi chao akiwemo Ley Matampi, golikipa bora wa msimu uliomalizika, lakini pia Maabad, lakini pia Lameck Lawi tumemshuhudia hapa. Kote huko tutazungumza naye, lakini pia mikakati yao katika mchezo huo wa marudiano. El Sabri, habari yako?
Safi bwana, mambo vipi?
Safi kwa vizuri.
Tunashukuru kabisa.
Naendelea swala.
Safi kabisa.
Mlipoteza mchezo wa kwanza, tueleze mara baada ya kupoteza mchezo huo, tuliona kuna kikao cha viongozi na wachezaji. Kipi hasa mna focus nacho?
Kwanza tulishtushwa na kuhuzunika na matokeo ambayo tuliyapata ambayo hatukuyatarajia actually, kwa sababu tunajua kwamba kuna ugumu kwenye mashindano kama haya CAF, lakini kwa ubora na uzuri wa timu ambayo tumeifanya usajili msimu huu, tulitaraji kuleta ushindani kwenye michuano kama hii ya CAF, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba hatukufanya vizuri mechi ya kwanza, tukaruhusu magoli 3-0. Kwa hiyo kama viongozi tulikaa kujadili, kutafakari, lakini na sasa tumeshakuja na suluhisho la nini cha kufanya ili tuweze kufanya vizuri kwenye mchezo wetu dhidi ya FC Bravos na hatimaye tuweze kusonga ama kusogea kwenye step nyingine ya mbele.
Mnaamini katika uwanja wa nyumbani mnakwenda kupindua matokeo na nyie kufuzu kwenye hatua inayofuata?
Yes, hilo ndio lengo kuu la uongozi pamoja na wazee wetu wa Coastal Union kuona kwamba wanafanya kila jitihada, wanafanya kila linalowezekana tuweze kufanya comeback au kupindua meza kibabe, kwa sababu tunaona kwamba hakuna namna. Tulishasema kwamba klabu yetu na wazee wetu walishasema kwamba tunataka kurudisha heshima yetu. Sasa heshima hii inarudi vipi kama tunashindwa kufanya comeback kama hii? Kwa hiyo hivi tunavyozungumza, uongozi umeshakaa, wazee wetu wameshakaa na tumeshaamua kwamba kwa namna yoyote ile lazima tufanye comeback kwa maana ya kupindua meza kwa matokeo haya na hatimaye tuone klabu ya Coastal Union inafuzu kwenye hatua ambayo inafuata.
Kwenu nyie ni mchezo mgumu kiasi gani na maandalizi hasa mnajikita katika eneo gani?
Ni mchezo mgumu kwa sababu tunadaiwa magoli 3 na tunajua wenzetu ni watu ambao wanacheza sana kwa tahadhari. Kwa hiyo hata huku watakuja kwa tahadhari, lakini wakiwa tayari wana ushindi mkononi. Kwa hiyo kwetu sisi tutakuwa na mambo mawili. Kwanza ni kutoruhusu kufanya makosa aina yoyote ya kuruhusu magoli, na ndio maana kitu cha kushukuru ni kwamba goalkeeper wetu nambari 1 ambaye ndio goalkeeper bora wa msimu Laingumbi Matampi naye anarudi. Kwa hiyo ni faraja kuona kwamba katika eneo sasa la goalkeeping maana yake tutakuwa tuko salama zaidi kwa sababu ya ubora na uzoefu wake katika michuano kama hii wa Ley Matampi. Lakini ukiachana na hilo ni lazima tuweze kufunga magoli mengi zaidi, maana yake ni zaidi ya 3. Cha kushukuru pia katika eneo hilo top striker wetu Maabad Maulid naye amerejea. Kwa hiyo kuanzia kwenye goalkeeping tutakuwa na uwezo wa kutoruhusu magoli, lakini pia katika safu ya ushambuliaji ameongezeka Maabad, maana yake pia tunaongeza idadi ya wafungaji kule mbele. Kwa hiyo maana yake ni kama vile tunachoshukuru kwamba wamerudi katika wakati mwafaka, wakati ambao ndio hasa wanahitajika wachezaji wa sampuli na aina hii.
Tumemshuhudia Lameck Lawi kwenye mazoezi haya, mambo yalikuwa mengi sana. Tufafanulie kuhusiana na Lameck Lawi. Tuliambiwa alienda Ubelgiji kwa ajili ya majaribio, amerejea, na vipi, nini kinaendelea kati ya Coastal na Lameck Lawi lakini pia na Simba?
Kuhusu swala la Lameck Lawi bado kuna mazungumzo ambayo tunaendelea na wenzetu Simba Sports Club ili kuliweka sawa kama ambavyo maelekezo na maagizo ambayo yalitolewa na mamlaka za soka hapa nchini, kwa maana ya kwamba klabu ya Coastal Union pamoja na Simba tukae chini ili tuweze kumalizana ama kumaliza shauri hilo. Kwa hiyo mazungumzo haya yanaendelea. Yeye ni mchezaji, maana yake ni lazima aendelee kutengeneza na kujenga fitness yake, na ni mchezaji wa Coastal Union, ndio maana umemwona naye amejoin na wenzake hapa ili kuendelea na kazi yake ambayo anaendelea nayo. Ndio status yake Lameck Lawi kwa sasa ilivyo.
Na vipi kuhusiana na mwalimu kumtumia kwenye programu zake?
Hilo linabaki sasa ni option ya mwalimu yeye mwenyewe. Kama ataona inamtosha yeye kumtumia, that's fine, haina tatizo. Kama ambavyo kwenye CECAFA alichelewa kujoin na team, mwalimu akaona fitness yake pengine haikuwa sawa kwa wakati ule kuweza kutumika na akaacha kumtumia na no problem. Lakini kama mwalimu ataona kwamba anaweza kumtumia kwenye mashindano mengine ya aina yoyote kama walivyo wachezaji wengine wote, kama ambayo tunamzungumzia mchezaji wetu Mabad Maulid hakuwa kwenye kikosi takriban kwa miezi kadhaa. Kwa hiyo kama mwalimu akiona kwamba anatosha kumtumia anaweza kumtumia.
Kwa scenario ya sakata lake lilivyo, kuna uwezekano akacheza mchezo wa Jumapili au mpaka mazungumzo yaende sawa kati yenu na Simba?
No, kwanza kwa sababu hiyo kucheza au kutocheza itategemea na mwalimu na namna atakavyoona yeye mwenyewe inafaa. Lakini tunaliacha hilo mikononi mwa mwalimu mwenyewe kwa sababu yeye ndio anaamua nani anaweza kucheza, nani anaweza asicheze, nani awe kwenye squad hii, nani asiwe kwenye squad. Kwa wakati huu hilo linabaki kuwa ni dhamana ya mwalimu.
Ni ngumu sana kwenda kuzururisha goli tatu japo mpira unadunda. Nyie mnawaahidi nini mashabiki?
Kwanza si ngumu kurudisha goli tatu kwa sababu si ngumu kwa sababu comeback kama hizo zimeshawahi kufanyika. Amefanya Simba mwaka 1979 aliporuhusu mabao 4 nyumbani, akaenda akafanya comeback ya mabao 5 kule Zambia. Kama mtakuwa na kumbukumbu nzuri, PSG na FC Barcelona. PSG alifanywa comeback na Barcelona kwenye Champions League. Barcelona aliruhusu magoli 4 na yeye akaenda akafanya comeback ya magoli 5. Kwa hiyo kwenye football ya sasa chochote kinawezekana. Kama wao wametumia uwanja wao wa nyumbani vizuri wakashinda magoli 3, maana yake sisi pia tunaweza tukatumia uwanja wetu wa nyumbani vizuri na tukashinda mabao 3. Na ndio ambacho pia tumewaambia wachezaji wetu. Commitment ya mchezo huu inatakiwa kuwa juu. Lakini ukiachana na commitment tunatakiwa tukavuje jasho na damu. Tuendeni tukacheze mchezo wa kufa na kupona ili tuweze kuweza kufanya comeback ya magoli na hatimaye sasa tuweze kwa surprise Watanzania kwa kurudisha heshima ambayo tayari pengine walianza kuwa na wasiwasi na sisi kama tunaweza kuendelea ama kusonga mbele kwenye michuano hii.
Wenzenu tayari wameshazikusanya zile fedha za goli la mama. Mnatamani kile kitita cha fedha za goli la mama?
Yes, kwa sababu kwanza tunaweza kukichukua zaidi ya kwa maana kutunufaisha zaidi, kwa sababu ili maana yake tusonge mbele, maana yake tunahitaji kufunga walau mabao 4. Kama ni mabao 4, maana yake katika kitita najua tutakuwa na kiasi gani hapo, si umeona? Ni kiasi kikubwa sana cha fedha. Kwa hiyo tunaamini hata wachezaji wetu tumewaambia fedha hizi ni nyingi sana kama tutashinda mabao 4. Na tunashukuru sana kwa Mheshimiwa Rais, Wizara ya Michezo kuorganize hiki kwa sababu ndio hasa ambacho kinaleta motivation kwa wachezaji wetu katika viwanja vya mazoezi. Kama sasa hivi unavyoona wanajua kuna goli la mama, tunatarajia kufunga mabao 4. Kwa hiyo imezidi kuongeza ile morali ya wachezaji katika sehemu yetu ya kambi pamoja na katika session zetu za mazoezi.
Shukrani sana.
Okay, asante.